Ni kujishuku tu, kujihami, lakini it's not like when he does something mimi si appreciate. Na appreciate na namsifu, nampongeza hivyo, he knows better.
La pili tena, au tunafahamu pia sasa hivi Diamond hayuko na Tanasha, lakini pia Wema Sepetu, Diamond amepitia mahusiano mengi ambayo mwanzo wewe ulikuwa na utofauti na wale aliopita nao, lakini tunaona sasa hivi, mimi kama mwanamke naona labda utupe pia experience yako kwenye hili.
Ndio.
Naona au uko karibu sana na DJ, I mean Peniel Mungilwa, uko na Hamissa Mobetto, una ukaribu na karibia wasichana wote waliowahi kupita nao Diamond. Vipi labda tutarajie pia kujenga ukaribu na Tanasha na wengine wengine ambao wamenanilii kama mwanamke?
Mtu kama Hamisa mi nilimjua muda kabla hata hajaanza kuwa na Diamond. Mtu kama Peniel nimeanza kumjua tokea utotoni kwetu. Kwa hiyo sio okay, yalitokea ikatokea, hatukuwa tuko sawa, lakini hey, life goes on. Sio kwamba mtu hakuna, mi siko na yeye, huyu hayuko na huyo Nasibu, so why? Yani kwa nini tuendelee kuwa na mabifu ambayo hayana mbele wala nyuma? So mi naweza kusema kwamba mi nacheka na kila mtu, mi nacheka mpaka na kichaa. Kwa hiyo whoever ambaye comes up to me hana negativity, it's okay with me. Na mwenye ubaya na mimi pia sawa, ila tu akae mbali. So hivyo.
Okay. Wema, hongera kwanza kwa kupata ile dili.
Asante.
Tunaona ni bidhaa tofauti na zote zitatumika kwenye mapishi.
Ndio.
Nirudi kwenye kipindi chako, umekuwa ukihusisha mastaa sana.
Ndio.
Tutegemee siku moja utaenda kumchukua mama ntilie mtaani, utakaa naye ushare naye story ya maisha yake kwenye mapishi.
Yes, to start with, nimesema kwamba ni deal sana na hawa ambao wako ni influence katika jamii. Kwa hiyo sio tu artists wa mziki na movie nitakuwa na deal nao. No, nitadeal mpaka na politicians. Nimeshafanya vipindi vingi sana vipo. Kwa hiyo nitadeal na politicians, nitadeal na presenters, nitawaita waandishi wa habari siku, nitatafuta hata wawili watatu ambaye nitawaalika. Hivyo I'm so sure kwamba kuna so many things we can share na vitu vingi ambavyo watu wanataka kujua. Kwa hiyo itafika point nitaita mpaka timu Wema, nitaangalia tu watu ambao wanafaa, lakini na mpango wa kushika kila idara kidogo kidogo mpaka wale ambao hawafahamiki.
Safi.
Yes.
Balozi yako ya pili ulipata ile ya nywele, hii ni ya machakula.
Ndio.
Vipi kuhusu kuangalia kwenye hili janga, watu wanaangalia Wema labda atafanya chochote kushawishi balozi zako ziweze kufanya lolote, hata kwa watu walioko mitaani, hata at least maski itolewe.
Well, of course, this is something ambayo tunaenda kufanya. Hata the other day tulikuwa tunaongea na bosi wangu, kuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia wateja wetu sana sana. Kuna gift baskets, na katika hizo gift baskets pia kutakuwa kuna mambo kama sanitizer na masks. Kwa hiyo they should be prepared for all the things. Yani as in, kwa sababu right now corona is there. Inaishi, ipo na itaendelea kuwepo. Hatujui mpaka lini itakaa. Tunaomba Mungu iishe, lakini as long as ipo basi awareness lazima tu create. Yeah.
Okay, kwenye swala la tukizungumzia labda corona, Wema ni mpishi, lakini kwenye upishi kuna mambo mengi, kuna fruits, kuna salad mbalimbali, lakini pia juzi hapa katikati Mheshimiwa Rais ameweza kutoa aina ya matunda pia ambayo yamepatikana na hivi virusi vya coronavirus.
Ndio. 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 Na corona. Ndio.
Wewe kama mpishi kwenye swala la matunda, labda unalizungumziaje hilo swala?
When it comes to swala la matunda kuwa na corona, kiukweli nisiwe muongo, tunda la papai mimi silipendi. Silipendi, kwa hiyo vile limekutwa na corona mimi naona hamna shida. Kwa sababu papai inatumika kwenye biriani. Lakini mi biriani yangu siweki papai. But it is very dangerous. Siwezi kusema nina nini cha kusema labda sijafurahia au nimefurahia, which is there kwamba hakuna mtu ambaye amefurahia. Ila what I would suggest for people, waendelee tu kujikinga. Na as for groceries, kama hivi vitu vya kupika, vitu vya jikoni, watu hata kama wanaenda kununua wa make sure kwamba wanaviosha, kwa sababu it's there. Yani as in corona ni kitu ambacho naweza kusema kwamba it is so hard kuepuka, kwa sababu tutasema kwamba tutavaa mask, tutafanya nini, lakini bado utakutana na kitu ambacho yani kuna vitu ambavyo it's so hard to avoid. Kwa hiyo it's just watu tu wawe careful. That's the only thing that you can tell people. And we should really pray to God, kwa sababu this thing is really bad. Yani kitendo cha kuanza kuua watu na watu kila siku wanakufa, it's scary. So tuombe Mungu Tujitahidi tu kujikinga.
Asante Wema, japo nina mengi.
Itabidi nikutafute kwa muda wako.
Swali langu kwa Dashi.
Yes.
Dashi, kwa nini Wema? Na kuna wasanii ambao pia wamesainiwa wanene, kwa nini Wema?
No, hii ni kampuni yetu ya Red Gold tunaongelea. Mimi ni marketing director wa Red Gold kama kampuni. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na tumeona kwa nini Wema, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia show yake inavyokuja, the way anavyoifanya it's different na ukiangalia show zingine za upishi, anavyomkaribisha mgeni, wanavyokaa, wanapika kitu ambacho wote wanapenda, wanavyopiga story.
Yeah.
Yaani show ilivyopangwa ndio imetuvutia. It's the style of the show. Na tumeona kwa sababu tuna bidhaa nyingi tunataka tu promote, ni sehemu nzuri kwa sababu kwenye upishi kila kitu kinatumika. Ndio maana tumeamua kui-sponsor.
Bwana, pia kumekuwa na maswali, sijui ni mawazo na nini na vitu kama hivyo kwa mashabiki wengi sana wa Wema Sepetu. Ila mimi nitaendelea pia kusema hongereni Red Gold mkishirikiana na Wema. Kuna umati, kwa mfano kama sisi siku moja tunatamani tupate nafasi ya kuambia bwana, tukimaliza hapa tunakwenda kwenye mgahawa fulani, kile chakula ambacho kinapikwa sasa pale mtakikuta chimbo fulani ambayo ndio Wema, kila kitu kinapatikana pale. Je, hiyo kitu kwa mashabiki ambao wanauliza iko njiani, iko kwenye malengo, iko kwenye plani au ikoje? Wema, kwako.
Asante sana kwa swali lako Simple. Nadhani kitu ambacho watu wamekuwa wakitamani sana ni kuonja mapishi yangu, kwa sababu sifa zimekuwa ni nyingi sana mpaka mimi mwenyewe sometimes zinanizidi. Naona kweli najua kupika kiasi hichi ambacho watu wanasema au ndio hivyo. Sikuwahi kufikiria kabla sijaanza kupika kwenye show, lakini baada ya kuanza kupika na nazidi kujiona kwamba kila siku nazidi kuwa mtamu kuliko wa jana, kwa sababu sasa hivi nimekuwa master. Yaani nahisi sijui ni kukaa sana jikoni na vile kuwa na practice every day, kwa hiyo practice makes perfect. Zamani nilikuwa napenda kupika lakini sikuwa sipati muda, yani najikuta kwamba okay fine, napika kwa moods. Lakini sasa hivi nimekuwa niko master. So inshallah tuombe corona iishe, maana sasa hivi hata kama ukisema unafungua mgahawa ndugu yangu, it's kidogo kidogo kuna mtafaruku, lakini inshallah nategemea one day mtakuja kuona mgahawa wa Wema na mtakuja mtakula chakula changu.
Good.
I will be very happy to serve you na niwauzie mnipe na hela.
Mimi cha kuongezea Wema hapo, inaweza ikawa hata sio mgahawa, lakini unaweza kuwa ni delivery fulani ya kizazi sana
Ndio. Ili mradi tu. Sasa unajua raha bwana ya mgahawa, mfike pale mnikute hata mimi mwenyewe niko nakorofisha.
kwa kumudu. Yeah.
Mgahawa ndo mzuri. Delivery ngoja kwanza sasa hivi tupike kwanza kwenye Cook with Wema. Yes. Yes, mami.
Mashabiki zako wangependa kufahamu kwamba ubalozi huu ni wa muda gani, alafu pia kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka Diamond pia alishawahi kupata ubalozi huu, lakini sidhani kama kwa upande wangu mimi kwamba akufanya vizuri na pia ulikuwa ni wa muda mfupi. Je, wewe Wema Sepetu wewe umejipangaje kwenye
Sasa hayo ya Nasibu tumwachie Nasibu, mimi sitaki kuyaongelea. Lakini kwa muda ni kweli bosi tuko tayari? Hapana. Nyie mtegemee tu kuona Red Gold kwanza.
na mashabiki zako wategemee nini kutokana na kuitangaza hii event?
Kwanza sito sasa hivi watu wote kwenye majiko yao lazima wawe wana products si chini ya mbili au tatu. Huwezi ukajiita shabiki wa Wema afu una products za Red Gold nyumbani kwako. Unapikia nini? Kwa hiyo wategemee kuona more of Red Gold, na nitawaelekeza kuna vitu vingine ambavyo vingi vinatumika. Nitakuwa nawapa tips za mapishi yangu mbalimbali ambayo tutakuwa tunatumia spices tofauti, tutakuwa tuko creative kwenye masuala ya kuwafundisha how to use the particular spices. Unaweza ukawa uko na vitu lakini hujui unapikia kitu gani, so watapata darasa nyingi kutoka kwangu. Nitashare nao tips ambazo nazijua when it comes to dealing with spices, and yes, that's pretty much it.
Okay, umetuaminisha kwamba wewe ni fundi wa kupika.
Ndio.
So leo kuna event ya best yako ya mtoto wake. Je, kuna madikodiko yoyote ambayo yatahusika leo kwa wacha?
Ndio. Ah, leo madikodiko kwanza nimeshamtengenezea keki. Nimeshamtengenezea keki, so itabidi Baby Taraji aseme sasa anataka bibi yake nimpikie nini. Ila Baby Taraji ana bibi kijana.
Of course kama wadau ambao hata mimi of course napenda kupika.
Ndio.
Lakini kuna chakula ambacho Siwezi kabisa kukipika. Kwa Wema Sepetu, ni chakula gani ambacho hawezi kabisa kupika?
Chapati za kusukuma. Yaani siziwezi kabisa, sijawahi kujua, sijui kwa nini. Sijui nakwama wapi. Ila natamani sana nijue. Namwambiaga mama kila siku anifundishe. Sijui nikisukuma kuna shepu zinatokea sielewi. Napendaga vile kitabu lakini za kwangu zinatokea zimebandana. Yaani sijui, sielewi. Kwa hiyo I don't know, maybe sijui nitajua, sijui sitojua, lakini chapati za kusukuma ndio kitu pekee ambacho
Wema Sepetu, pia umepata deal hili wakati ambapo dunia inapambana na corona.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo tunashauriwa ni kula vitu natural.
Ndio.
Manake beside utumie tomato, bora utumie nyanya. Sasa huoni kama hili deal limekuja muda mbaya na itakuwa
Hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba utakula chips na nyanya za kukatakata? Wewe acha kunidanganya bwana wewe. Wewe usinidanganye bwana. Tutapika, na kwa sababu hivi viungo vyote vinaenda pia kukaa kwenye moto. Kwa sababu ukiweka nyanya paste, ukiweka kwenye mchuzi, lazima ikae kwenye moto. Mimi na imani nini bakteria kama bakteria kwenye moto, kwenye masuala sio baridi, vitakufa tu bwana, corona isituchanganye kiasi hicho.
Jamani. Asante.
Yes. Nadhani tumemaliza kiukweli. Ya kwangu machache ni hayo. Basi nashukuru.
Last question.
Yes.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unaonekana una ukaribu sana na brother Martin Kadinda.
Ndio.
Lakini baadaye kidogo kuna ukata fulani ukatokea.
Martin Kadinda yule pale.
Ya, naona. Lakini kuna kipindi kama mlikuwa mmeshekisheki. Sasa hivi unatuaminisha vipi, ndio ameshakuwa tena mshikaji tena?
Hapana, Martin Kadinda hajawahi kuacha kuwa mshikaji wangu. Mkituona mimi na Martin hatupo sawa. Ameenda ugaibuni huko. Ana shughuli zake, anasafiri sana. Sasa mimi shughuli zangu most of them ziko hapa. Kwa hiyo yeye mafasheni yake amesafiri, akisafiri, akipotea mwezi, miezi miwili umuone. So hivyo. Lakini mimi naweza kusema kwamba mimi watu wangu wamekuwa ni wale wale. Martin, Petit, Bestizo ni wakufa na kuzikana. Yes.
Wema, mi kama shabiki naomba wakati tunamalizia unipatie tu hot sauce tomato na hata hii hapo konki inatosha kabisa.
Usijali, nitakupatia. Nitakupatia mami wangu. Na mayo. Tuna vitu vingi, bidhaa ni ziko nyingi sana, nitakupatia mpenzi.
Asante.
Aya, asanteni sana.